Baqiyatullahi khairun lakum, jamani, kheri za Mwenyezi Mungu au taa za Mwenyezi Mungu ni kheri kwenu, in kuntum mu'minin. Wama ana alaikum bihafidhin, na muelewe kwamba mimi siku ya Kiyama sitakuwa mtetezi kwenu kama mutaondoka na hali hii. Ay walastu biraqibin, sikuwa mimi mwenye kuwafatilia. Ahfadhu alaikum a'malakum, ndiyo kwamba nizihifadhi amali zenu. Wa ujazikum biha, alafu niwalipe mimi. Wa innama ana nasihun muballighun, mie kazi yangu kutoa nasaha na kufikisha ujumbe. Sawa eh? Tayib. Qalu, wakasema ya Shuaibu, ewe Shuaibu, aswalatuka. Tafsiri moja hiyo swala yako, kwa sababu Shuaibu alikuwa anaswali sana. Tafsiri nyingine, aswalatuka, hiyo dini yako, taamuruka, ndiyo inakuamrisha wewe an natruka ma yaabudu abauna, inakuamrisha utueleze kwamba sisi tuache ibada walizoabudu wazazi wetu. Na neno yaabudu ni fi'lu mudhari, hata kama walikuwa wazazi wao wamepita huko nyuma, maana yake wanaihudhurisha ile hali hivi sasa, wazazi wetu wanaabudu, siye tuache. Aswalatuka, hivi swala yako Shuaibu, taamuruka, ndiyo inakupa jeuri na kukuamrisha annatruka ma yaabudu abauna, sisi tuache zile ibada walizokuwa wakiziabudu wazazi wetu, au nafala fi amwalina ma nashau, ndio, au annafala fi amwalina ma nashau, au swala yako ndio inakupa jeuri wewe utwambie sisi tusifanye katika mali zetu tunavyotaka wenyewe. Yani ile kuambiwa musiuze hivi musiuze hivi, kwa wao imekuwa kero. Wanamrudia Shuaibu kwamba dini yako imekwambia sisi tusiabudu ibada za wazazi wetu, lakini dini yako imekuja kutuambia kwamba sisi katika biashara zetu tupangie wewe. Ushafahamu eh? Biashara zetu utupangie wewe. Shuaibu hakuwa anawapangia biashara kama wanavyopangiwa wakulima leo duniani. Shuaibu hakuwa na lengo hilo. Shuaibu alikuwa anawaelekeza bei iliyo sahihi, bei isiyowaletea madhambi, bei itakayowapatia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hakuwa na jengine Shuaibu. Na wala katika Uislamu hakuna kuchukua kodi. Sawa, hakuna kuchukua kodi katika Uislamu. An naf'ala fi amwalina ma nashau, unataka tusifanye tunavyotaka katika mali zetu. Innaka, kweli hakika ya wewe, la antal halimu, kweli wewe ni mpole, arrashid, kweli wewe umeongoka. Yani maneno haya kejeli na istihizai. Shafahamu eh? Ama we mpole kweli, unatupangia mpaka katika biashara zetu. Anta alhalim, anta arrashid, ay innaka la anta alaqilu, wewe una akili. Almuttasifu bilhulmi, unasifikana na upole, warushdi, na uongofu. Qala Tabari, Imamu Tabari akiitafsiri aya hii anasema yastahziuna bihi, walikuwa wakimfanyia shere, fa innahum a'da'u Allah, kwa sababu wao ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Qalu lahu dhalika istihzaa, walisema maneno haya kumfanyia shere, kejeli, mpole sana wewe, una huruma sana wewe, mtu wa dini sana we, lakini haya maneno hayakuwa katika uhalisia. Wakati mwingine usidhani mtu akikusifu anakusifu katika uhalisia hivyo, ukavimba jichwa nene, umefahamu eh? Sio kila anayenyanyua midomo kukusifu yuko katika haki bwana. Mwingine anakusifu kwa sababu ana njaa, asipokusifu inaweza ikawa tatizo, umefahamu?
Lakini sifa hizo za kukusifu mbele ya watu haziwi sifa za kweli. Mtu akusifu akiwa peke yake, umefahamu eh? Lakini sifa mbele za watu, huyo anatengeneza ubwabwa tu, umefahamu eh? Huyo anatengeneza ubwabwa. Na kwa kuwa kuna watu Mungu anawajua wanapenda kusifiwa, basi wanasifiwa na wenyewe wanafurahi. Unafahamu? Anasema hivyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kuna watu yuhibbuna an yuhmadu, wanapenda wasifiwe, tena wanasifiwa bima lam yafalu, wanasifiwa kwa mambo ambayo hawakufanya, lakini wenyewe wananenepa hivyo hivyo. Ushafahamu? Usikubali kusifiwa kitu ambacho huna na hujafanya. Kwa nini ukubali sifa hiyo? Wewe uone huyo anasema uongo. Innaka la antal halimur rashid. Qala, akarudi tena Shuaibu kuzungumza na jamaa zake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, araaitum, ebu nipeni habari, nielezeni, in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa haya ninayoyasema nikawa na ushahidi nayo, nikawa na dalili nayo, bado mutaukataa utume wangu? Sawa eh? Ay in kuntu ala burhanin min rabbi wa huwa alhidayatu wannubuwa, nao ni uongofu na unabii, warazakani minhu rizqan hasana, na ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenuruzuku mimi mali za halali. Faqad kana alayhi salam kathirul mali, alikuwa na mali nyingi. Kwa hivyo mnasemaje, mtaukataa bado utume wangu? Wama uridu, na mimi nakuwekeni wazi kabisa, sikusudii an ukhalifakum, kwamba mimi niende kinyume, ila ma anhaakum anhu, mimi nifanye lile ninalowakataza nyinyi. Shafahamu eh? Kuna kawaida hiyo duniani. Kuna watu wanaweza wakapiga chapuo, rushwa haramu, rushwa ni adui wa haki, lakini anasema hapa mdomoni tu eh? Lakini yeye mwenyewe ndo kinara wa rushwa. Shafahamu? Wapo watu hao. Sasa Nabii Allahi Shuaibu anasema mimi sitaki kwenda kinyume na kile ambacho nyinyi na wakatazeni, siko hivyo. Maana yake wewe kama umesimama kukataza jambo ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, sitaki watoto wangu murudi hapa baada ya swala ya Isha ifike tena mtu saa 4 hajaingia ndani, sitaki hiyo tabia. Basi wewe baba uwe wa mwanzo baada salatu la ishai uko ndani. Shafahamu? Sitaki kumsikia mtoto anatukana katika watoto wangu, sitaki mdomo wake ni usikie unatukana. Wewe baba uwe wa mwanzo kutokutumia mdomo wako katika matusi. Sitaki mtoto wangu aseme uongo, hata kama kakosea, nikimuuliza anambie kweli, mimi niwe nina maamuzi ima ya kumwadhibu au kumsamehe, lakini asiseme uongo. Basi na wewe usiwaongopee watoto wako. Ushafahamu? Unaondoka hata kama mtoto wako mdogo anakuuliza, baba unakwenda wapi? Kama unakwenda kazini umwambie kweli nakwenda kazini. Kama unakwenda mjini useme kweli nakwenda mjini. Usimuongopee. Akikwambia baba niletee zawadi, nitakuletea, au mwanangu nakwenda huku nitakuletea zawadi. Usipomletea mtoto wako anasoma lile, na wewe utakapokuja kuota ndevu nyeupe ushakaa nyumbani, utamwambia mwanangu, mnataka sukari huku, baba nitakuletea, wiki ya kwanza, wiki ya pili, anakulipa yale. Ushafahamu? La tanha an fi'lin, usikataze jambo wewe mwenyewe hilo jambo ukawa unalifanya. Na hapa duniani kwa hivi sasa ndio maana tunafeli. Kuna watu wanakataza mambo lakini wao wenyewe wanafanya, wanadhani labda hawajulikani. Ushafahamu?
Lakini Mtume Muhammad aliposema zinaa ni haramu, watu walikuja wakafunua kurasa zake, wakamuona katika zinaa hayuko. Aliposema uongo haramu, watu wakafunua kurasa zake, toka ana miaka 2 mpaka amefika miaka 40 anapewa utume. Aliwahi kumuongopea nani? Wakagundua hakuna aliyewahi kumuongopea katika kila kipengele chake. Ndio maana Bwana Mtume akapata wafuasi mpaka wewe ukawemo. Ushafahamu eh? Lakini tabia za uongo utaongopa siku moja, siku ya pili watu wanakujua wewe muongo. Ushafahamu? Na watu wakisha kukujua wewe muongo, hata heshima yako utakuwa huna, hata kwa watoto wako utakuwa huna heshima. Ah, mzee muongo kamba tu huyo. Ushafahamu? Sasa mwanao akikwambia mzee kamba tu huyo, ndio unajionaje wewe mwenyewe? Unajionaje? Mzee kamba tu huyo. Ah, anampiga makamba huyo bimaza. Ushafahamu? Na bimaza na watoto wake, umefahamu eh? Baba yenu muongo. Wanachukua zaidi maneno kutoka kwa mama zao. Ukitaka uwe karibu sana na watoto wako, uwe mkweli sana. Kinyume na hivyo, ukimnyanyasa mama yao, hey, kule kwetu nyumbani Rufiji wanasema hilo ushalikwa upo. Kwa hivyo hapo tunafeli sana bwana. Tukimchukua mwalimu Adamu na wewe basi kaa hapo utusimamie la ilaha illallah, atakuja kutuambia maneno matamu yanajaa msikiti huu, lakini ukifunua kurasa zake mwalimu Adamu hana moja. Ushafahamu? Sasa faida yake nini?